Vijana heshima walikuwa nayo eh?
Ukiona umenifuata ujue una confidence ya kutosha. Unashangaa unaambiwa kati unatetemeka. Sina heshima.
Vijana wa Bongo Movie machachari.
Nimevishwa pete, nimechumbiwa. Location watu wanamuita mwalimu.
Okay.
Hawamuiti Gabo. Ukiwa maarufu yani watu hawakuchukuli serious yani. Yani wanakuona ni hujatulia tulia yani wewe. Ndio maana nakwambia ni ngumu kwanza kuwa na urafiki naye kwa sababu he's not friendly.
Gentleman. Umeshawahi kumuongopa mpenzi wako uongo ili upate pesa, akupe pesa?
Abantu bose na makise.
Location inasoma moja tu.
Hii ni Batani.
Leo kwenye Batani niko na mtoto mmoja mzuri kinoma noma. Nisisifu sana kwa sababu nipo kwenye mahusiano. Mimi ni kaka mkubwa Jaba Kiongozi, niite Edson Maziwa, Edi Dagi, Edi Cherehani, Edi kila kitu. Leo kwenye Batani kupitia Crown TV ndio sehemu pekee ambayo unanitazama na kunisikiza pia. Kama nataka kuharibu hivi. Sio kesi wala sio dawa. Anaitwa nani? Mambo uko vizuri?
Poa. Niko poa.
Mimi nilikuwa namuonaga kwenye Insta tu, leo finally kama nyimbo ya Alikiba macho kwa macho. Naomba nikupe mkono pia. Mtajiuliza kwa wanaomjua Kim wanamjua, lakini kwa wasiomjua niko na Kim Nana, moja kati ya sasa ni kuweka upande gani? Vixen, mwigizaji wa kike, mtu wa fashion, ni kuweke modo kwa maana ya modo, ni kuweke sehemu gani wewe?
Kote na fiti.
Kote una fit eh? Okay. Kwa uzuri ulionao, muonekano, no changes, watoto wawili. Siri ya mafanikio ni nini? Kujitunza hivyo ambavyo mtu akija kichwa kichwa hawezi kuamini kama una watoto wawili, unajua. Noma sana unajua.
Kujizingatia, unajua, kujipenda.
Okay.
Yeah, self love. Ukijijali au nikijijali mimi mwenyewe, nikijipenda, nikijizingatia, nitawapa watoto wangu malezi bora.
Okay. Na kuna mtu yuko Buguruni huko anasema ngoja na mimi nianze kujijali na kujipenda. Kujijali kunaambatana na pesa lakini.
Of course. Kujijali kunaambatana na pesa.
Kwa hiyo bila pesa tusingemuona Kim huyo ambaye tunamuona sasa hivi.
Yeah, ni kweli.
Okay. Kwa mtu anayetaka kupata experience kupitia wewe, nini afanye ili aonekane kama wewe?
Kwanza kabisa unatakiwa kujijua wewe ni nani.
Okay.
Wewe ni nani kwenye haya maisha. Si ndio? Unataka nini? Na nini purpose yako? Umeelewa? Ukishajijua wewe ni nani, unataka nini na unatakiwa ufanye nini.
Okay.
Yeah, hivyo hizo mimi naziita ni nguzo tatu za kujielewa. Umeelewa? Mimi ni kabla ya kuwa mama, nilikuwa ni binti, mrembo, video vixen. Umeelewa eh? Baada ya hapo kuna maisha baada ya video vixen, si ndio? Nikapata mtoto wangu wa kwanza, si ndio? Ile video vixen ile haikuja tu kwamba umekuja video vixen, no. Kuna vitu ambavyo ninavyo mpaka vikanipelekea nikawa video vixen.
Video vixen.
Yeah. Kwa hiyo baada ya kuwa na mtoto vile vitu nilijiendeleza navyo. Umeelewa? Kujitunza, kujiweka. Sio kwamba ni kila kitu kwamba uwe na mamilioni, hapana. Hicho hicho kidogo ambacho unacho. Unakuwa msafi, unakuwa smart. Umepata hela, unaenda kusuka. Unaoga vizuri, unakula vizuri. Yeah.
Kula vizuri kwa 2000 mama kweli.
Ndio, ugali mlenda, unalizika.
Skin care kama hiyo kweli, are you serious kabisa yani?
Unalizika. Skincare zipo ndio za bei rahisi.
Ndio hizo unakuwa na rangi mbili tofauti hizo.
Kweli.
Unajua usifanye watu kweli ufanye chochote.
Afu mimi rangi yangu bwana, sio skincare. Sio kama sifanyi chochote ila kiasilia hii ndo rangi yangu. Kwa hiyo vitu ninavyoongezea ni vichache.
Okay.
Sio kwamba ndo nategemea sana skincare kwamba bila product, No.
Wewe ni mtu wapi?
Mimi ni Mchaga.
Oh.
Mi babangu ni mtu wa Moshi, mamangu ni mtu wa Songea.
Oh, Songea tu Moshi, noma sana. Product imepatikanika hii.
Noma.
Mtoto wa kwanza ndo alikufanya uachane na mambo ya video vixen kabisa eh?
Kiukweli sio mtoto. Siwezi nikasema mtoto ndo amenifanya niache. Unajua ile Ile stage kwanza ya kupata mimba, unaelewa, unatakiwa ukae miezi 9.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo nilikaa muda mrefu. Cha kwanza nilikaa muda mrefu bila kuitwa kwenye kazi.
Mm.
Sio kwamba nilikuwa siitwi, lakini siwezi kwenda kwa sababu na mimba.
Mm.
Na ile mimba yangu nakumbuka niliificha.
Mm. Watu wasijue.
Kwa hiyo Kim njoo kuna kazi nakuwa sitokei.
Mm.
Kim kuna dili nakuwa sitokei.
Mm.
Kwa hiyo zile baadaye kabisa mwishoni simu kazi zimekata kabisa.
Kabisa.
Wanajua Kim sasa hivi afanye hivyo vitu.
Mm.
Umeelewa? Kim sasa hivi ukimpigia simu kwenye kazi aji, kumbe kwa sababu ya vitu vyangu mimi mwenyewe najua what is going on.
Mm. Mm.
Si unajua?
Yeah, sure. Sure.
Kwa hiyo ikaja kabisa nikawa sipigiwi simu za kazi.
Mm.
Umeelewa? Watu hawakuoni mtandaoni.
Mm.
Yani hawajui chochote kuhusu wewe kama umepotea fulani hivi.
Yeah, sure. Sure.
You get the point. Kwa hiyo ile ikafika nikawa sipigiwi kabisa kazi.
Mm.
Yaani sipigiwi simu kabisa kuhusu video.
Mm.
So yeah, baada ya kujifungua, malezi, nini, kwa hiyo nikawa nimerudi, lakini sio kwenye video vixen.
Mm. Mm.
Nikawa nimerudi kwenye engo nyingine ya fashion.
Mm.
Ya wenye maduka ya nguo za jumla, umeelewa, wenye maduka ya nguo ya naniliu hapa town, wananitafuta, wanataka modo wa kuvaa nguo zao ili waonyeshe kwenye mitandao ya kijamii, si unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikaanza kupata kazi tofauti. Umeelewa? Nikajikuta anyway, kumbe na huku pia na fit.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nikawa huko sana.
Okay.
Baada ya huku kumeniibua kwenye fashion, nikafanya modeling hizi ushers nini, nimepita pita sehemu nyingi.
Mm. Mpaka hasha zimefanya.
Yeah, nimefanya ushers.
Ah, binti kumbe uko vizuri.
Yeah, kiukweli nimefanya ushers sana.
Ah.
Yeah, wakina Hamisa Mobetto walikuwa wananiita, wakina nani, dada mmoja anaitwa Mage Vampire.
Na Magi. Na alipotea sasa hivi karudi yeye.
Mage, yeah, you know Mage? Yes, yeah, sana.
Yuko kwenye movie pia ya.
Yeah.
Mm. Noma.
Tumefanya, yeah, tumepita huko kote.
Noma sana. Noma sana. Unaamini kwamba watu kukujua zaidi ni baada ya kugundulika kwamba ulidate na ex wako ambaye ni mtangazaji T Bwoy, baada ya kuzaa naye umaarufu hapo ndo ulianza kupepea, unaamini hilo?
Hapana.
Nipe experience ya kuzaa kwenye umri mdogo, lakini ya kuzaa kipindi ambacho kwa sisi ambao tunafuatilia kiwanda cha burudani ndio kipindi ambacho tunaweza sema kipindi ambacho sasa upo kwenye form. Watu bwana, kuna Vix ni noma mzuri huyo, nani Kim Nana, alafu ndo ukazaa mwisho siku ukaza ukapotea kwenye game. Mimi mwenyewe nikajua uliolewa, kwa hiyo ka ndoa zile za kimya kimya. Tupe experience ya kuzaa kwenye umri mdogo na hivyo, yeah.
Kiukweli kabisa kwa kipindi kile mimi nilijua pale ndo nimemaliza.
Mm. Okay.
Yeah, nilijua ni huyu ndo mwanaume wangu.
Mm.
The way tumekaa muda mrefu, tunafahamiana, tunajuana, umeelewa?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Nilijua ndo mtu sahihi.
Okay.
Yeah, hivyo. Yaani ni siwezi nikasema labda kuna kitu kingine behind, labda ilikuwa kwa sababu hivi, kwa sababu hivi, no.
Mm. Baba alitia mzigo mwingi, alitia hela.
Hamna, mapenzi tu.
Mm. Okay.
Mapenzi.
Ili uweze kuzaa wewe, kwa sababu una watoto wawili, ili uweze kumzalia mwanaume, si ndio? Anatakiwa na kitu gani cha maana ukasema sasa unamzalia huyu? Au inachukua muda gani ndio bwana sasa hivi natakiwa nimzalie huyu?
Kwanza kabisa kwa baba mtoto wangu wa kwanza
Mm. Mm.
nimejifunza somo.
Mm.
Kwa baba mtoto wangu wa pili nimejifunza somo.
Eh. Uko shule tu msichana.
Si unanielewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiniuliza hilo swali ni vigezo gani
Eh. Mm. Mm.
nazingatia,
Mm.
nikisema mtu sahihi au wote najua ni watu sahihi, umeelewa eh?
Mm.
Na siwezi nikasema mpaka niingie kwenye ndoa.
Mm.
Natamani kuzaa kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Umesikia? Natamani kuzaa kwenye ndoa. Yaani mtu yoyote ambaye nitamzalia mtoto yoyote kuanzia sasa hivi, ujue kwenye ndoa.
Mm. Kwa mtoto wa tatu atarajia huyu kwenye ndoa. Jamani, kwa mlikuwa mnafikiria kama hapa katikati hapa before ndoa mmekosa.
Yeah. Kwa hiyo mi naona tu ni neema ya Mungu.
Nikwambie, kutokana na vitu ambavyo nime experience na watoto wangu ambavyo nawalea, mwanaume ambaye nataka sio mume wangu tu, aje kuwa baba pia kwa wale watoto. Kwa hiyo yani naangalia vitu vingi na pay attention kwenye vitu vingi sana, sio pesa peke yake. Umeelewa? Inahitaji vitu vingi na neema ya Mungu kiukweli kukuonyesha. Yeah. That's all I can say.
Unaamini single mothers wengi ili aingie kwenye mahusiano, wanaume anatumia trick ya watoto wao kwa maana ya kuwajali sana. Unaamini?
Ni kweli.
Ishawahi kukukuta hiyo?
Ni kweli.
Noma sana.
Kiukweli sijui kwa nini wanaume wamefikiria hivyo au wanafanya hivyo, ila it's true, haujaongopa. Wanaume wengi wanatumia watoto. Yaani mwanaume akiwa anakutaka ni anamjali huyo mtoto kama yeye ndo kamzaa, yaani kuliko babake mzazi.
Hadi unaanza kusema si angekuwa baba yake tu. Noma sana.
Yaani ni anamjali, kumbe ni gia tu ya kuingia kwa mama. Nadhani wanajua upendo wa mama kwa mtoto. You know? They know mapenzi ya mama kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kwa wanajua huyu, ili huyu mwanamke anione mimi wa maana au anione I mean something au mimi ni hivi, let me just nimuonyeshe. Sometimes wanafanya tu kwa show off. Sio kwamba eti ndo anakupenda, eti ndo anakuwa a.
Sio kama na real.
Ameona tu ni njia. Wapo ambao wanafanya kwa for the love kabisa, kwamba anakutekea wewe, kama amekuta na mtoto anakutekea wewe na mtoto wako, yani hivyo iko ndani yake.
The love.
Alafu na kuna yule mtu anaona kabisa hii ni trick, ngoja niingie na hii trick kwa huyu mtu.
Okay.
Yeah.
Umeshawahi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu kujaliwa kwa mtoto wako tu?
Eh?
Umeshawahi kuingia kwenye mahusiano ukamkubalia mwanaume kwa sababu tu amemjali mwanao kupitiliza, ukaona huyu baba bora kabisa? Ishawahi kukutokea?
Kwamba nimeingia ni vingi.
Umeshawahi kuanzisha mahusiano?
Sio hicho tu, sio hicho tu.
Okay.
Sema nishai kuwa na mahusiano na mtu ambaye anamjali sana mtoto wangu.
Ikakupelekea pia ukaona ndio sahihi kuwa naye.
Sio hicho tu.
Ah, okay. Na hiyo nice, okay.
Yaani hiyo ni moja ya green flag ambayo niliipenda kwa huyo mtu ya. Ila sio kwamba ndo kigezo au ndo sababu iliyonifanya niwe naye.
Kwa sasa hivi mtu akija na mbinu hizo ajipange.
Ajipange, ajipange, tushastukia masingomaza gia zenu.
Noma sana. Mtoto wako wa kwanza umempata kama nilivyosema kwenye umri mdogo. Nani alikuwa striker kwako? Striker kwa maana ya nani alikufundisha malezi zaidi? Mama afundishwage, lakini kuna ile tahadhari ya kizazi kwamba no, mtoto ufanye hivi, mtoto hivi na hivi, like ulivyojifungua, mama yako mzazi, mama yuko hai, alikuja kwa maana kuwa karibu na wewe, kwa maana kumwangalia mtoto, au ulimlea wewe mwanzo mwisho mpaka?
Yeah, mamangu yupo. Kiukweli mamangu alikuwepo na ndugu zangu, dada zangu, nilikuwa na support by that time.
Okay.
Lakini sasa dada zangu mimi ndo mdogo wao, ila mi dada zangu hawana watoto.
Oh, no.
Kwa kweli, I'm telling you.
Why?
Yeah, dada yangu wa yani dada zangu wawili mimi ndo nimepata watoto kabla yao.
Before ya okay, sasa hivi wana watoto.
Sasa hivi wanao watoto, kila ya wanao watoto.
Ah, dogo kawai bwana.
Sema mtoto wangu wa kwanza mimi ndo nimewahi kuliko wao. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanapata experience kwangu. Mtu pekee ambaye alikuwa anatusaidia pale ni upande wa baba mtoto wangu, pia naye walikuwa very supportive sana, walikuwa wananisaidia sana, na mama yangu pia. Mama yangu ndo alikuwa pale muda wote.
Hebu mbebe mtoto hivi. Mtoto atakuwa anataka nyonyo.
Alafu wote tulikuwa hatujui, mimi sijui chochote. Baba mtoto wangu naye hajui chochote, pia yeye mtoto wake wa kwanza na mimi mtoto. Kwa hiyo kulikuwa kuna experience nyingi tulikuwa hatuzijui.
Hivi tokea uzao hujanyoa eh?
Sija.
Yani mbele ya macho ya watu kuja na low cut Kama vile ambavyo kipindi cha usichana wako niseme.
Nimenyoa.
Umenyoa eh? Sasa kipindi kile kwa noma.
Nimenyoa hapa katikati.
Okay.
Kama mwaka jana, sijui mwaka juzi nilinyoa.
Noma sana.
Hizi zilikuwa staili za kitoto zile.
Ah, sasa hivi tukue kwenye sasa hivi kuna maneno mengi sana.
Zile ndo zilikuwa staili.
Memes nyingi sana yani. Tukuweke kwenye watoto 2000 mshangazi au single mama. Single mama as usual ni single mama, ndio? Kwa maana unawalea watoto wako lakini hauko kwenye mahusiano, haupo kwenye ndoa. Yeah.
Ya, sipo kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi ni mshangazi au ni mtoto 2000?
Mimi?
Eh.
Wewe unanionaje hapo ukinipimia pimia?
Nakuweka kwenye watoto 2000 fulani hivyo, watoto 2000 ambao wamejiupdate hivi.
Kwenye mtoto wa 2000 sipo au kwenye ushangazi sipo?
Skincare kama milioni. Noma.
Sema watoto wa 2000 wa siku hizi.
Ah, noma sana, noma sana, noma sana.
Noma.
Mtoto wa pili ukupata shida kumlea kwa sababu ulikuwa ushapata experience ya mtoto wa kwanza.
Yeah, sikupata changamoto yoyote kiukweli kwenye mtoto wangu wa pili. Yeah, ni raha niseme kiukweli, ni raha.
Wow.
Ni moment, motherhood ni moment ambayo na enjoy. Yeah, na enjoy kila siku najifunza kutokana na wale watoto wangu. Yeah, yani I'm happy, I'm proud. Sijuti chochote, honestly.
Maana wanazidi sana nguvu. Sio nimeongea vizuri. Jamani, eti nimeongea vizuri. Watoto wanafaa sana wewe.
Ah, nifanani hata kidogo.
Kweli?
Kweli?
Basi mimi naona vibaya.
Kweli?
Kweli?
Ah, nifanani.
Eh. Basi naonaga kama mwanamke ikitokea mwanamke amezaa watoto ambao wamefanana na yeye kuliko baba zao, afu mama ana nguvu kuliko baba, unajua.
Kweli?
Ah.
I'm not sure about that.
Ah, mimi nakupa hiyo.
Kumbe?
Kwa hiyo kama wamefanana na baba zao, basi baba zao wana nguvu kweli yani.
Itakuwa.
So far so good. Baba wa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili wana sort kila kitu kwenye majukumu yao properly.
Ni siwezi nikasema 100% kwamba kila kitu kipo 100%.
Okay.
No. Na pia siwezi kucomplain.
Okay.
Umeelewa eh? Lakini nawashukuru kwa hiyo support ambao wananionyesha. Sio watu ambao tunazozana. Hata kama vinatokea ni vya kawaida. Yeah. Ila wanafanya majukumu yao kama baba.
Okay. Kuna moja kati ya comment ambazo nilizosoma, ni shabiki yako bana.
Hadi comment unafuatilia?
Ah, ni shabiki yako bana. Kuna comment inasema hiyo alama usoni ya nini, alipigwa huyo. Mumewe nilikuwa nasema sijui ulizingua nini? Ah, sijakariri vizuri. Kuna moment ambayo ilitokea kwenye mahusiano yako haya ya pili, kwa maana ya baba mtoto wako wa pili, ilikupelekea hadi akakupiga sana hadi ukaumia. Utashangaa walimwengu pia wanajua. Hebu tuiweke sawa. Tatizo lilikuwa ni nini? Kwa nini alifanya vile? Afu wanakuambia ugomvi wa wapenzi uingilie, lakini kila kitu so far so good kikaisha, mkaendelea sawa vizuri tu.
Mimi sijapigwa na baba mtoto wangu.
Okay. Nini sasa lile kovu lilikuwa na nini? Sijakuangalia usoni vizuri, sijui limefutwa.
Ni ajali.
Ajali, okay. Walimwengu sema wanajua kutunga story sana.
Ilitokea ajali, sijai kupigwa mimi.
Mtoto wanakuambia mwanamke anapigwa na kipande cha kanga. Kwa hiyo kupigwa wewe unapigwa na vipande vya kanga tu.
Sijai kupigwa.
Okay.
Unajua mitandaoni kila mtu ana story yake. Unaelewa? Oh, mara hivi, mara ulipigwa, mara ulifanyaje? Oh, walikuwepo wapi muda huo?
Kweli.
Kwa hiyo yani vitu eti kwani wasinigombeleze mpaka nimepigwa hivyo kweli jamani?
Kwani wasinge kugombelezea? Yeah, sure, sure.
Kwa hiyo yani watu wa mitandaoni wanatunga vitu, wanatengeneza story kila siku ya. Kwa hiyo niliona actually wameposti, niliona, nilitumiwa, lakini nilikuwa najua niko kwenye situation gani na sikuona haja ya kuanza kuelezea wala nini, no. Ila nilitokea tu ajali nikaumia.
Okay.
Ndio. Ndio hivyo.
Are you single? Are you single?
Mimi?
Dunia hii, dunia tamu. Dunia chungu.
Tumemaliza na baba mtoto wa pili, eh? Hatuko naye tena. Tunalea tu sasa hivi. Maswali mawili yote. Dunia tamu. Sema raha kuongea na mtu ambaye at least unamjua hata kwa uchache. Noma sana.
Utakuwa unafuatilia sana vitu.
Mimi si mwandishi bana.
Okay.
Kwa tukae wapi?
Kiukweli kuna muda na mahusiano, kuna muda sina.
Okay. Kuna mtu
Kwa maana hata hapa sasa hivi ukiniambia haya, nikikwambia naye una date na nani?
Na baba mtoto au sio baba mtoto, baba mtoto wa pili.
Siko na baba mtoto yoyote mimi. Kwa mimi nikiwa na mahusiano yangu watu mtayaona, mtaona nimevishwa pete, nimechumbiwa, nimetolewa mahari, wataona nikiwa na mahusiano.
Okay. Uko na friends una mahusiano? Uko na rafiki tu wa kiume lakini una mahusiano?
Rafiki wa kiume. Rafiki wa kiume ndo nani sasa? Rafiki wa kiume anakuwaje?
Anajali sana.
Rafiki wa kiume anakuwaje?
Anajali sana. Ukiwa na shida ndogo ndogo anazitatua. Usiku labda kuna mdudu uko mende nini, unamuita je kusaidia kumuua. Sema dunia tamu sana.
Kiukweli.
Hata rafiki wa kiume una.
Rafiki wa kiume?
Wa karibu sana.
Rafiki wa karibu? Mimi sinaga urafiki na wanaume.
Okay. Wewe marafiki zako wengi ni wa kike. Okay. Noma sana. Noma sana. So far so good. Tumefanya vitu vingi sana kwenye umri ambao tunakuwa. Kwa mtu anayetamani kuwa kama Kim Nana, ukipewa nafasi ya kumshauri nini afanye, nini asifanye? Unajua watoto hawajui mlivyopitia nyinyi. Wanaona tu wakina Kim Nana hawa hapa. Sasa umepewa nafasi bwana, hichi fanye, hichi usifanye. Utamwambia nini?
Wasiendekeze trend. Naelewa. Yaani sio kila kitu kinachotrend lazima ufanye. Si unaelewa? Yaani ukiwa una, yani wawe na uelewa wa kujielewa. Wewe ni video vixen ndio. Je, unataka kuwa video vixen baada ya miaka 5? Unataka uendelee kuwa video vixen? Baada ya miaka 10 bado utakuwa video vixen? Kwanza unatakiwa ujielewe. Unafanya video vixen, unataka kwenda wapi? Na ukitaka kwenda mbali, me I'm telling you, sio kila trend unafanya. Yaani sio kila kitu kinachotrend wewe umo. Kila kitu kikitokea umo. Wajiepushe.
Okay.
Inasaidia sana yeye. Alafu pia ukiachana na maisha ya mitandao, maisha ya kujulikana, make sure you have a life beside that. Ukiachana na mitandao, ukiachana na Instagram, ukiachana na TikTok, make sure you have a life.
Ishi maisha yako.
Yeah, make sure una maisha yako mengine ambayo yanaendelea, ambapo Instagram hawajui, TikTok hawajui, Snapchat hawajui.
Mfano wewe ni mama bora lakini watu hawajui ujue.
Yeah. Sio vitu vingi tu hawajui kuhusu maisha yangu. Vitu vingi.
Kama una mtu pia hawajui. Noma.
Vitu vingi hawajui kwenye maisha yangu. Vitu vingi hawajui. I'm sure. Ukiachana mimi kuwa na watoto ambao nawapostia
Inawezekana watoto wengine na wasijue vile vile.
na wasijue vile vile. Ukuta hata nishaolewa na hawajui.
Wow. I can't believe it. Ah, hizi ndoa hizi. Ndoa za Bluetooth zinaitwa hizo. No, sasa.
Alafu ndo unatakiwa uishi hivyo, unajua.
Okay.
Ndio unatakiwa wasielewe what is going on kwenye maisha yako. Inatakiwa wasielewe. Ila make sure wewe unajielewa.
Wasielewe lakini make sure unajielewa.
Wewe unajielewa.
Nimeipenda hiyo. Mimi kuanzia sasa watu watakuwa wanielewi lakini mimi nitajielewa kupitia wewe pia. Noma. Hivi katika watoto wako yupi mpole, yupi sio mpole? So ndoto wanasema wewe si unawaona. Unajua mzazi anawaona watoto kuliko
Huyu mdogo huyu Kailin.
Mdogo machachari.
Hicho chuma hicho. Hicho chuma hicho.
Kimelisi.
Chuma hicho.
Eh?
Mkuli au G.
Mtiti.
Hatari.
Kabila yani ile yenyewe mtundu sana.
Yaani mtundu, she's a happy kid. Yaani mtoto ambaye ana furaha. Akiondoka dakika moja una miss.
Okay.
Yaani akiondoka dakika moja una miss.
No, man.
Mchangamfu. Unajua wale watoto ambao una enjoy kukaa nao. Nikiwa na stress zangu, huwezi hata kujua na stress nikiwa na watoto wangu.
Wow. Jamani Adila. Unanifanya mimi nitamani kuzaa ujue.
Have one, trust me.
Noma sana. Noma. Noma sana.
Alafu watoto wanabadilisha sana. Mimi nakwambia. Mimi watoto wangu wamenikuza.
Wow.
Yeah. Mimi nimezaa ndio nikiwa mdogo, ila watoto wangu wamenikuza. Wamenikuza kimaisha, kiakili, changamoto unazopitia ukiwa na watoto. Unaelewa? Yeah. Tena especially ukiwa wewe mama ndo upo masaa 24, wanaamka wanakuona wewe, wanalala wanakuona wewe. Haoni baba, haoni nani. Yaani wanaamka wewe ndo mama, wanaamka wewe ndo baba. Yaani ndo wanakuona every day. Tuko na mama.
Noma sana.
Kwa hiyo kuna vitu unapitia, kuna changamoto unapitia na kuna vitu unakuwa.
Kweli umekuwa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.